Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kwenye TV ya Tujifunze Zaidi, nafasi ya pekee tena imeipata ambayo neema ya Yesu imetosha kabisa kutuonesha kwa sasa hivi namna utukufu wake unaendelea kudhihirika ndani ya watu wake. Ndugu jamaa na marafiki wa kwenye uwanja wa Tujifunze Zaidi na TV ya TDG ya Tujifunze Zaidi, nimebahatika leo kumpata kiongozi tena ambaye ni mwanaume kabisa wa muda mrefu ambaye utamuona mwenyewe kwenye TV yetu, ambaye nimebahatika kumpata katika mkusanyiko wetu huu wa makambi. Leo ndo tamati ya mwisho kabisa ya kanda letu la Nyarugusu kwa makambi ya siku ya leo. Leo ndo itakuwa tamati ya makambi haya. Na katika makambi haya sikutaka kuzungumza peke yangu, nimebahatika kumpata mzee wetu hapa. Naomba utamsikiliza anaitwa nani na ni nani katika kambi letu hili, utaweza kumuelewa na kila ambacho kimefanyika kwa siku ya leo utaweza kugundua, na tamati ya makambi leo au changamoto walioipata katika wiki nzima ilikuwa ni ipi na ipi ni kipi ambacho kinaweza kikafanyika ili hizi changamoto ziweze kuisha katika makambi yetu haya ya kanda letu la Nyarugusu. Mzee, shikamoo.
Maraba.
Ni nafasi ya pekee tumeipata kuzungumza na wewe katika vipindi vyetu hivi. Makambi haya yamefanyika kwa namna moja au nyingine ambayo watu walikuwa hawajaelewa kabisa. Wewe kama kiongozi wetu unaweza kutuambia nini, au wale wanaotutazama unaweza kuwaambia nini kuhusiana na makambi haya ambayo yamefanywa na makanisa takriban 6 ya hapa kambini?
Ni kwamba kweli makambi yalikuwa ni mazuri, lakini kulikuwa kidogo changamoto.
Aha, changamoto ni ipi hiyo ambayo unaweza kuambia watazamaji wetu waelewe katika kanda lenu hili, hizo changamoto zinazotokea, kunaweza katokea nini ili hivi vitu visiendelee kutokea? Hiyo changamoto ni ipi ili watazamaji waweze kusikiliza?
Changamoto ni kwa sababu ya wachungaji kuzuiliwa, moja hiyo, kwa sababu ya kukosa kibali.
Ndio.
Na lingine ni kwamba kweli makambi ni mazuri, lakini kwa leo, kwa haya makambi ya leo tuseme hayakuwa mazuri sana, lakini mazuri tu kwa sababu ya changamoto ambayo ilitufikia siku ya Jumanne.
Naam, ukimsikiliza mzee, wakutambue kwanza we ni nani katika kanisa hili na una majukumu yapi katika kambi letu hili?
Mimi ni Msafiri Muluba, ni mzee wa kanisa wa kule A kule.
Ni mzee wa kanisa la Waadventista Sabato pale kanisa A. Kwa hiyo tena hapa kwenye kambi kuna majukumu yoyote ulionayo hapa kwenye kambi?
Kwa hiyo makambi kwa leo sina majukumu.
Asante. Ukisikia ni mzee wetu wa kanisa. Huu ni mzee wa kanisa kabisa ambaye amewekewa mikono kwa muda mrefu, tunamfahamu. Sasa iliyoko hapa ni kwamba katika wiki siku 7 ambazo zimefanywa katika makambi yetu haya, kulitokea changamoto la wachungaji wetu kukosa nafasi ya kuhudumu. Wachungaji wetu walikosa nafasi ya kuhudumu na kukawa kumechukuliwa watoto hapa hapa kambini kwetu ndo walihudumu. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ilipatikana. Sasa mzee, unaweza kuwaambia nini kupitia kile wale ambao walichukua nafasi za kutuhudumia, wametufundisha mambo makubwa ya kwamba watu wasiondoke ndani ya kanisa, wabaki ndani ya kanisa. Je, unawaambia nini wale wanaotutizama ambao wana makusudi ya kulitoka kanisa la Waadventista Sabato na kwenda huko nje? Wewe kama mzee wa kanisa unaweza kuwaambia nini na kile ambacho walimu wetu waliweza kutufundisha katika wiki yote hii?
Ndio, kwa kweli walimu walifanya vizuri na walikuwa na masomo mazuri, ila ninasia kwamba labda mwaka ujao tunaomba kwa msaada fulani ambao kweli hivi usaidie kwa ajili ya kuendesha makambi yetu.
Nadhani utakuwa umemsikia mzee wetu kila ambacho anaendelea kuzungumza. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unaotufuatilia kwenye TZG ambayo ni Tujifunze Zaidi TV, ni kwamba kama unavyoona watu wanavyozunguruka, ukiwaonyesha huku na kule, ukiangalia namna watu namna walivyo hapo kwenye kambi, wamekambika wakiwa wanajifunza mambo ya Mungu, Mungu namna alivyo katika wiki 7, siku 7 ambazo zimeisha hizi. Sasa nataka nitamatishe hiki nikisema kwamba na nikimalizana na mzee wangu ni kwamba makambi haya, kama watazamaji wanaotuangalia, wewe kama mzee wa kanisa unawaambia nini wale ambao hawataki makambi kuhudhuria makambi, wale ambao huu wito wa kuhudhuria makambi usiwaambie, au unawashauri nini katika kujumuika na Waadventista Sabato ulimwenguni kote katika mambo haya ya makambi?
Okay, moja ni kwamba wale ambao hawataki kusema makambi wanakosea, na pili ni kwamba katika wasabato mzima yule ambaye kweli anajua maana makambi Ni lazima ahudhurie makambi akiwepo Marekani, Kongo, Burundi pia mpaka hapa. Na tujue kwamba ukiingia kwenye makambi lazima kweli mtu tu asije mikono bure, lazima mtu kweli awe tena kidogo na shukrani ambayo anayo. Kwa ni kwamba lazima mshiriki ambaye ni msabato ambaye kweli anajua kwamba makambi kwake sana ya muhimu, inapaswa ni lazima ahudhurie makambi kwake.
Asante. Kwa sasa, kwa wale ambao sio Waadventista wa Sabato na watakuwa wanatizama TV ya Tujifunze Zaidi, unawaambia nini wale ambao sio Waadventista wa Sabato?
Wale pia lazima wafundishwe makambi kama ni nini, ila pia wapate kuongoka, wajue kama makambi kwao ina maana.
Asante sana, nadhani utakuwa umemsikia mzee wetu wa kanisa. Kile ambacho amemalizia ni kwamba hata wale ambao sio Waadventista wa Sabato tumefundishwa na mwalimu kwamba wana wa Israeli waliwaambiwa hata na wale ambao ni majirani zao waje kwenye kambi. Kwa hiyo mzee wetu wa kanisa ametuambia kwamba lazima wafundishwe. Wewe kama Mwadventista Msabato ni jukumu lako la kuwafundisha hata wale ambao hatuko nao hapa ili waelewe maana ya makambi, waweze kushiriki kama Waadventista Sabato. Nikutakie kila laheri wewe unanitizama kwenye TV ya Tujifunze Zaidi. Ulikuwa na mimi Jean de Dieu nikiwa na mzee wa kanisa anaitwa Msafiri Muluba la maarufu Gode.
Ndio.
Barikiwa sana. Asanteni.
Shukrani.